Sina pesa, sina chochote. Nimekuja huku embassy jana, nimekuja hili siku ya tatu. Nilikuja mara ya kwanza, wakaniambia nimechelewa. Nikakuja jana, wakaniambia wananishughulikia nirudi Sakani. Nikaenda nikarudi Sakani, nimeambiwa nichukue vitu zangu niende nikakae embassy.
Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja.
Sasa niko na siku ya pili sijalala.
Na kama wewe ni mwenyeji, please you are welcome back again and again. Guys, kuna huyu mwanadada ni Kemboi. Na nimeona jana picha zake watu wame screenshot, wameenda wamezibandika kwa thumbnail, wameweka na picha mingine hapo ya mwanaume akiwa amepigwa sijui vitu zenye nimeangalia hiyo thumbnail na nikaangalia history venye iko ni vitu viwili tofauti. Anyway, si hicho kilichonileta. Guys, huyu mwanadada analia, anasema ametupwa kwa embassy, akatupwa deportation. Wacheni sasa niwapatie ile story, sababu yote iliyofanya huyu mwanadada akapitia haya, and nitawekea hizo video zote muweze kutizama. Halafu sasa mkuje muniambie, je, alichokifanya ni haki? Hata iwe ni wewe, Mtu akufanyie hivyo, utakubali kumruhusu kwa hii nchi atoke? Hutomkubali, utamweka ndani na umfunge milele. Halafu ngojeni niwaulize kitu kimoja, na sitachoka kuwauliza, mulitoka Kenya kuja kufanya kazi ama mulitoka Kenya kuja kuuza vibwenye? Kwa sababu mimi najua contract ukiandikiwa huko Kenya, kama unapanda hiyo ndege ni ya ushagala ama cleaning ama wewe ni nasi, kazi hizi zenye zinajulikana kwa kampuni, lakini hakuna mahali kwenye kumeandikwa kwamba wewe unakuja huku kuuza nyapu. I beg you. Nataka niwaulize, kwa sababu zile picha nilizozitumiwa za huyu mwanamama sijaamini kwanza na macho yangu. Hizo video zote za hizo vituko zote, ha? Na halafu sasa ndo akaenda akaanza kupiga piga picha wenzake, eh. Akilia anasema anateseka, anasema angalia tuko wengi tunateswa, after shafanya uhuni aliofanya. Unafikiria hii nchi ni yako, ni uko Kenya mama? Unafikiria hii nchi uko Kenya unaweza ukafanya hapa na ukapanda ndege ukajikuta Lamu? No way. Hii nchi ni ya wenyewe. Guys, nitawekea hizo video hapo, sitaweza kuweka hizo sauti kwa sababu hizo sauti zilizoko hapo ni za watu zenye munawajua, ambapo wameniomba sana, Matilda please usitu expose, Matilda usitutaje. Wenye ameniletea information ameniambia Matilda usitutaje, but huyo mwanadada ni kahaba mkubwa hapa Saudi Arabia. Yeah. Anajiuzanga. Alafu unakuja hapo unaanza kutulilia, oh, nimetupwa, sijui, I need your help, niko nje. Niliwaambia ukijua hii nchi si ya kwenu, humble yourself, nyenyekeeni. Munaharibia mpaka wale wenye ni wa innocent wanabakia kwa deportation wakiteseka, ambao walikuwa wanateseka kwa mabosi wao wakaamua kutorokea usalama wao, wameenda kufanya kazi huko nje. Saa hii imefika muda wanataka kuenda kwa sababu ya nyinyi, kwa sababu ya wewe mtu mmoja, wale wote wanabakia pale kuteseka, kukatazwa kwenda. Guys, deportation kuna watu wanateseka, na si kwamba ni wote wanateseka wakiwa ni makosa yao, wengine ni innocent but wanateseka kwa sababu ya watu kama hao. Sasa tuambiane tu, hata huyo ndo munasemanga sijui ni nani huyo Mkamba wa kusaidiana, huyo Mkamba sijui ni nani huyo anaitwa Alfred Mutua, aone hizi video atageuza shingo kweli kuwasaidia Wakenya? Mbona Wakenya tunakuanga na vituko? Mbona Wakenya tunakuanga kana kwamba ni kama tulizaliwa na sehemu za nyuma na tulizaliwa sehemu za mbele sote? Ni shida yetu huwa ni nini? Huyu dada alienda akasababishia wenzake majanga makubwa, but hiyo haisemi, amebakia silent akijifanya innocent. Ndio maana nilisema hii video kuna vitu huko nyuma vinazoendelea.
Hii video ya huyu mwanadada juzi aliyorekodiwa, sijui hoa analia, amefanywa hivi, amepoteza fahamu. Ndio maana kuna video ingine aliulizwa, unaturekodia nini? Na warekodi siku ubaya, na warekodi siku ubaya, nataka tusaidiwe. Kwa sababu unajua watu watakapoona hiyo video venye mnateseka, wakisaidiwa hao pia wewe utakuwa ndani, hautasaidika. Kwa sababu hii tabia yenye umeifanya hapa, utaenda uifanyie mpaka mtu mwingine Kenya. Mtaifanyia watu wenye ni innocent huko Kenya. Ukiona kitu kama hiyo, mtu alikuwa ni gangman huko Kenya, gang woman huko Kenya akaletwa hapa Saudi Arabia. Kwa sababu vile amefanya hata mwanamke wa kawaida hawezi fanya. Abegi. Si kwa design hii guys. Watu wakiongea munasema kwamba munatuonea. Niliwaambia sio makemboi wote wakorofi, kuna baadhi ya makemboi wenye ni wazuri, naweza nikawashikia nguo zangu hivi nikawashikia, but kuna makemboi wengine wenye wako very bad, yaani hata sijui akili zao. Sasa hawa wenye ni wabaya wanaharibia mpaka hawa wazuri. Hiyo deportation saa hii mimi nakwambia, jana nilitokwa na machozi. Anaambia Matilda, tuko jela, tuko jela, tunatesekea jela, si kwa sababu ya makosa yetu, ha? Ni kwa sababu ya makosa ya watu wengine. Lakini sasa kwa sababu pia sisi nasi ni Wakenya, tukajikuta tuko ndani. Yaani deportation sahii hata haitaki wewe ni wa wapi? Mkenya. Siku hizi hata hakuna ujieleze. Kama uko kwa contract wewe na hauteseki, lakini ni nyege zako zinakutuma saa hii unasema wacha mimi usiende nje, saa hii nje ni kubaya. Kama hauteseki na ukiona umemaliza contract yako wewe unataka kuenda nje, usiende nje, enda tu Kenya mama. Nje ni kubaya. Mimi nilibakia kichwa changu kama nimekishika hivi, machozi yanamwagika. Lakini hizi video za huyu msichana, eh? Nakwambia picha hapa Saudi Arabia mtu anavaa kaduku ka hivi vile unavyoona wanavyojiuza kule Koinange huko Nairobi ama Galana Malindi, vile wanavyovaa cooperative, yule mwanadada ndio vile alikuwa amevaa. Mpaka nilikuwa nimebaki kujiuliza, kwani tuko nchi gani? Tuko nchi ya wenyewe ya Kiislamu ama ndipo tuko Kenya ama tuko Mombasa ndipo twapunga upepo? Ah bwana, vitu zingine mnafanyanga si vizuri. Vitu zingine kama hii video ni wewe kweli umefanya baby girl au hujafanya sawa, labda ukuwa unawekewa. Lakini kama ni wewe mama umefanya hivi, basi jua kabisa kuitoka Saudi Arabia itakuwa mwa, na ukienda navyo kugeuka Saudi Arabia navyo itakuwa ndoto. Wakenya tubadilike bwana, tubadilike, tabia zingine hazina maana sasa. Wacha tunyenyekee katika nchi ya wenyewe, tukifika huko kwetu basi tukafanye chenye tunataka. Ushawapiga marekodi wenzako wako mitandao, ushawapiga marekodi, tuko nao. Sasa umefaidika na nini? Umefanya wewe, umeenda kurekodi wenzako. Wakishikwa wenzako, wakishikwa wenzako. Ndio maana walikuwa wanajiziba uso, wanasema usiturekodi, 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 kwa sababu walijua tu. Na mimi nilijua tu hii story lazima iko na ukubwa wake. Hii story ilikuwa ililetwa tu kafupi, lakini nikajua hii story ndefu. Nilijua hii story ndefu, mimi nikiingia kwa mapana na marefu hii story nitailetewa yote. Sasa hiyo story nimebwagiwa kwa meza, hata mimi mwenyewe nimebaki hapa. Jamani, ndugu zangu, tulieni, nyenyekeeni. Hii nchi si ya kwenu, hii nchi ni ya wenyewe. At the end of the day tutahitajika turudi makwetu. We have a family there. Hatutaishi huku milele. Mnanielewa vizuri? Kama unajua ulikembwe ili ukafanye kazi, hata kama unaenda kuuza nyapu, kaiuze na heshima. Si kwamba mwanaume amekudinya, amekwambia hiki, unaenda unamvunja vunja maduka zake. Ukumbuke hii nchi ni yake. Anaweza ukuruka sija kudinya na kuweke ndani na akulipie na ufungwe. Kama unaelewa ndugu zangu, tabia kama hizi hazifai, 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 kwa sababu sasa hii ni evidence tosha kukuweka ndani wewe mamangu, mpaka nywele nyeupe chini ya mavuzire zako. Hii ni evidence. Waarabu wanataka only a little evidence inakuweka ndani. Kwa nini umefanya hivi mama? Kwa nini umefanya ndipo? Kwa nini umefanya hivi? Hata mnazidi kuniumiza moyo pia.